Lala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo.
Fundi, fundi,
Naam.
Njoo msikilize hapa mwiko wako, shida iliyomleta hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za siku?
Nzuri.
Habari za huko nyumbani?
Nzuri.
Naona umependeza, mambo sio mabaya huko uliko enda kuolewa mjomba wangu. Tofauti na jinsi ulivyoenda. Na mbona umebadilika? Hauko sawa sawa, hauko katika hali ya kawaida. Shida nini?
Hapana mjomba, hamna tatizo lolote.
Si umwambie tu huyu ni kwako kafumaniwa huko nyumbani kwake.
Eh? Eti nini? White pig, blue monkey, decided. Umefumaniwa? Si umetuvua nguo wewe? Ulikubali kubadili dini mwenyewe na tukakuruhusu. Tatizo nini? Ah! Shetani wa mguu mmoja. Shida nini wewe? Bwana shemeji ana taarifa?
Hajui chochote.
Sasa mimi nitakuwa sina maamuzi. Tamsubiri huyo mkwe atakapokuja, kama atakuja kushtaki, na kama hakuja basi atakuwa amemsamehe. Wewe unatakiwa urudi kwako, sawa?
Si umesikia vile alisema mjomba wako? Weka utulie, msubiri sasa mume wako atakapokuja akufate, aje ashtaki, atasikilizwa. Asipokuja ujua anakupenda, kaisha kusamehe.
Iliyojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu
Hivi unanichukuliaje? Eh? Nakuuliza unanichukuliaje?
Nisamehe mume wangu.
Sio nikusamee. Unajua mimi sijawahi kukuona hata siku moja, labda umezunguka huku kachungwa, umeenda huku kalimao, umekuja huku labda kaudongo, umekuja huku labda hakuna. Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Na mimi nataka niitwe baba. Najua hata siku moja labda utakuja kusema haya mume wangu nimekuzalia katoto aka hapa, hakuna. Ndio nini sasa?
Hebu angalia kama mshikaji wangu nani Voni. Katoka Dar kaja mpaka hapa, maskini ya Mungu, sio muda mrefu kapata mtoto. Labda unataka mimi sijui washikaji zangu wanione mimi ni kijana wa ovyo, baba wa ovyo, yani kila kitu ovyo kabisa, ovyo. Ndio unachokitaka. Wewe nisikilize mwanamke, mimi sitaki balaa kama. Hebu shika. Shika. Na nikwambia tu kitu kimoja. Yaani kuanzia leo sitaki nikuone tena unakuja kwenye huu mji. Anita. Anita, nitakuua.
Nimekuja, moyo umevunjika.
Wewe, tena ukome kuniita mume wangu. Koma tena sitaki nisikie hiyo kauli. Shenzi mkubwa wewe, muone komwe kama kipombogo. Mbavu.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh.
Moki, kusema ukweli, ndoto yangu ya kusoma inazidi kudidimia kabisa. Baba alishakuwa ni mkali mkali mkali, hataki hata kulisikia hili. Labda nikuulize Moki, vipi kuhusiana na lile swala uliniambia, umefikia wapi?
Vanessa, nienda kuongea na ule mzee na ameniambia nimpatie muda ndani ya miezi 2 atanipatia hiyo pesa. Vanessa, siwezi kutoa ahadi ya uongo kwako, labda nisubiri ahadi ya uongo kutoka kwako.
Moki, kwa nini umefika huko? Moki, ahadi yangu ni ile ile, hata mimi nakupenda pia.
Weka basi kidogo.
Sawa, lakini bosi, mbona siku hizi hutokei mara kwa mara kazini?
Wewe acha tu rafiki yangu. Frank, unajua tangu litokee ile tatizo la kuhusu mke wangu, sasa hivi inanichanganya sana, kwa sababu maamuzi aliyochukua hajaingia kwenye akili yangu. Maana kumfumania ni mfumanie yeye na kuondoka aondoke yeye. Hawa wanawake mwanangu pasua kichwa. Kwa hiyo imekuwa inaniumiza sana akili. Kuangalia kazi za ofisini, nyumbani.
Yaani ndo anachanganyikiwa sana. Kwa hiyo hicho kitu kimeniumiza akili yangu. Kutokana na sasa hivi majukumu ya kazini na bado nyumbani nakutana na majukumu mengine kabisa. Sasa kutoka kazini nakuwa nimechoka. Na kufika nyumbani ndio hivyo nakuta mambo hayako sawa. Kwa hiyo ndio kitu kinaniumiza akili yangu sana. Ndio hivyo.
Bosi, kwa nini usitafute mwanamke mwingine?
Unasema?
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena.
Kwa hiyo ndo kazi. Hicho ndo mnachokifanya. Unafurahia tunavyotukana tukana ovyo? Na wewe. Mama yako kaja jana nyumbani kwetu. Kanitukana. Alafu leo bado mnafuatana fuatana. Nimekuachia kazi gani nyumbani?
Nifanye usafi.
Umefanya? Halafu wewe una hela za kumsomesha? Hizo hela unazo? Au unadhani kumsomesha mtu ni kama maisha yenu kwenu? Si ndio? Wewe mwenyewe maisha yako madogo sana. Afu unajipa kumsomesha huyu. Wewe nikuone mnafuatana tena. Nye.
Lakini dada, unanifanyia yote haya kwa sababu baba na mama
Tena ukome. Unaona lako kuongelea kifo vya wazazi?
Kama ulimsamehe na akahitaji kuondoka tena, ilikuwa hakuna haja ya kuumiza kichwa. Ungetafuta mwanamke mwingine tukaoa basi.
Frank, kidonda bado cha moto, niongeze kidonda kingine? Haiwezekani. Tatizo juu ya tatizo, shida juu ya shida, moto juu ya moto, haiwezekani. Labda kama uko na hoja nyingine hapa mezani, unaweza ukazungumza, lakini sio ya kuhusu mimi kuoa. Acha nikae hivi hivi tu.
Sawa. Na wazi. Mwanzoni shemeji alikuwepo, alikuwa anakusaidia kazi nyingi pale nyumbani. Lakini kwa sasa hivi uko peke yako. Kumbuka haya ni maisha kaka. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri ungetafuta mdada wa kazi. Kawa nakusaidia kazi ndogo ndogo pale nyumbani.
Sawa. Ili wazo lako kidogo linaingia kwenye akili yangu. Kwa sababu nikipata house girl nadhani itanipa nafasi kubwa ya kufanya kazi zangu. Kwa kuwa mimi niko kazini, mambo mengine anayamaliza yeye nyumbani mpaka mawazo yangu yatakapokwisha. Shida iko sehemu moja tu. Tampataje mimi huyo mfanyakazi?
Hilo kwa sasa ni jukumu langu.
Dada sasa hivi.
Sawa, we Muki. Njoo hapa. Umetoka wapi?
Maswali gani unaniuliza dada?
Hivi mimi ni dada yako, nikijua ulikotoka kuna baya.
Nimetoka huko juu.
Hivi we Muki, Hivi unajua hapa duniani kuna siri, si ndio? Au hivyo unavyovifanya saa hizi ulijua kwamba mimi sitajua? Sasa sikia nikwambie, hicho unachokifanya ni upumbavu, kwa sababu hautakuja kupata kitu chochote.
Ni kitu gani hicho?
Hivyo kwa umri huo ulionao, huna kazi, huna maisha. Nyumbani kwetu penyewe unapoona hapa tunamtegemea mama, uende ukajivishe majukumu magumu kama hayo wewe. Au unataka uuze mashamba?
Hem, twende kwenye point dada, sikuelewi.
Wewe si unataka kumsomesha Vanessa wewe?
Weka kwambia nani?
Ulijua ni siri eh? Au ulizani mimi sitajua? Kaniambia wewe rafiki yako Aisha.
Aisha ndo kakwambia? Sikiza wewe dada, sawa? Habari ya kunifuatilia mambo yangu sitaki. Na habari ya kusikiza maneno ya watu ukome. Kwa sababu huyo Aisha unamuita sijui Aisha, mimi sijawahi kukaa naye na kuongea naye sijawahi. Je, kama hakudanganya, naona lichukulia maneno na leo kichwani. Sikia wewe. Kama unataka kuja kumwambia mama, njoo mwambie mama. Mimi siogopi chochote.
Yeah. Uliniambia kwa mdogo wako umefaulu. No. Sawa. Kesho nitakurushia milioni 2 kwenye akaunti ya simu yako, sawa? Yeah. Nakupenda.
Nakupenda, asante.